Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho Carrymastory bwana naye kuweza kukiibua kwenye mitandao ya kijamii. Kwa kweli mambo yanazidi kuwa mambo, na haya mambo mtu ambaye kayaanzisha ni Diamond Platnumz pamoja na Harmonize.
Ni Chibu D na Konde B.
Chidi, anaitwa
Ni Chibu D na Konde B.
Chibudi. Chibudi.
Chibu D na Konde B. Yaani Konde Boy.
Kwani Chidi, yani
Chibu D na
eti Chibulenga.
Chibu D anajiita Chibu D, Chibude na Konde B. Yaani Konde Boy.
Haya maneno bwana anashindwa kuyatamka bwana.
Ni hatari sana.
So Diamond pamoja na Harmonize wao ndo waanzilishi wa hii vita. Na tumekwisha kukuletea kitu ambacho kakisema Juma Lokole, na sasa hivi bwana CARRYMASTORY na ameona why nibaki nyuma?
Kwa nini mimi nisitoe neno?
Why, kwa nini mimi kwa sababu sasa hivi tunaona maneno yanazidi kuwa mengi, na CARRYMASTORY ni moja kati ya shabiki mkubwa wa Harmonize, maanake anamkubali.
Mengi sana. Wa Harmonize.
So kama Juma Lokole katoa neno kuhusiana na Harmonize kuanguka na nini na vitu kama vile, so CARRYMASTORY inabidi sasa mgeukie Diamond.
No. Yeah, wasimame upande wa Harmonize na waweze kumtetea kwa sababu sikia mtu anacheza na timu yake. Je, huyu hapa ni Harmonize dam dam, huyu hapa ni Diamond dam dam. Kwa maana kila mtu anamtetea msanii wake jinsi anavyoweza. Wote hao ni watu wakubwa. Japokuwa Kakali kanaweza kuwa na jina kubwa sana kuliko hata mtandaoni kana kuliko Juma Lokole.
Wewe CARRYMASTORY ana jina kubwa kuliko nani?
Unaona kwamba sababu unajua ukiangalia hata labda number of followers ni
Labda tuseme hivi, tuseme wote, yani number followers sio kitu.
sio kitu, okay.
Tuseme labda tuseme nini?
Yeah.
Tuseme labda wanatoka pasi kwenye issue nzima ya star.
Ya star.
Tena Juma Lokole anaweza kuwa na jina labda Sonjua tena yule yuko kwenye timu kubwa.
Kawa ni star zaidi kuliko CARRYMASTORY. Yupo sehemu ambayo ni ina jina.
Ukiwa WCB
Mimi kajua nikataka kuunganisha na kuangalia labda mtu anafuatiliwa sana. Unajua CARRYMASTORY ana followers kama milioni 2 alafu hapa bado ana 900,000. Kwa hiyo kajua huyu hapa atakuwa ana ustaa mkubwa sana. So unajua watu wanaangalia siku hizi star kwa number of followers.
Number of followers. So CARRYMASTORY bwana, kitu ambacho kakifanya ni kwamba akachukua lile jibu lile la Diamond kwa huyu ambaye alikuwa anaitwa Akibod, baada ya kumuuliza kwamba kuna kijana wako kaanguka huku, nafikiri kaanza kusahau mazoezi ya WCB.
Diamond.
Diamond akaja akamwambia kwamba hiyo ni ajali kazini bwana, inatokea wakati mwingine, msimcheke, muombeni, huo ndo ungwana.
Yep.
Sasa CARRYMASTORY kitu ambacho kakifanya, kachukua screenshot ya haya majibu ya Diamond na swali ambalo aliweza au ujumbe ambao taarifa ambayo alikuwa anapewa akajibu, na akaja akaunganisha hapa picha ya Harmonize pamoja na Diamond na kusema kwamba huyu siye Diamond tunayemjua sisi.
Okay. Amepewa alafu na akajibu.
Yaani mtu ambaye alijibu hili jibu si Diamond ambaye tunamjua sisi.
Yeah. Sisi yeye sasa CARRYMASTORY.
Yeye maana yake CARRYMASTORY anasema kwamba angetoa shombo,
Okay.
kwamba Diamond
Kwamba Diamond kama angepewa taarifa, Diamond yule ambaye anamjua CARRYMASTORY kwamba Diamond waga sio hivyo.
angetoa shombo.
Kwa Diamond sio hivyo, asingepoa kiasi hicho. Kwa mimi nilikuwa nategemea Diamond angetoa shombo.
Shombo la hatari.
Angerudisha reply moja hatari. Acha vunjike kiuno. Mwana kuitafuta, mwana kulipata.
Maana kulipata.
Kwa maana
Maana yake angeandika tu labda kale ka hashtag kake.
mwana kuitafuta, mwana kulipata.
Maana kulipata.
Kwa yani haamini ili jibu la Diamond ambalo ametoa la busara kiasi hichi kama angeweza kuandika Diamond Platnumz.
So akaendelea kwa kusema kwamba ameshajua akimchukia Harmonize anazidi kumpa ustaa, nao anaonyesha love ya kinafiki.
Okay, point Nakuja kwamba ukiendelea unajua Diamond kipindi cha nyuma alikuwa kidogo hajibizani, haandiki caption za kuonyesha kwamba huyu anamlenga mtu fulani.
Kwamba Diamond akimchukia Yeah.
Lakini asitoka ameanza kuonyesha yuko upande fulani, yani anaposti caption za kwanza zinaonyesha kwamba huyu hapa yuko kalalia upande fulani. Ndio unaona kabla jamaa anazidi kuwa na wa moto.
Kweli?
Harmonize. Yaani Diamond anapoonyesha kwamba kuna ushindani fulani, kibaya zaidi sasa hivi wanakuwa wanakutana kwenye majukwaa ya siasa na kukutanisha wote.
Kwa anapomsema tu hata kidogo.
Ndipo wanaenda kupimiwa sasa. Kwa mfano kama sasa hivi kwenye kampeni zitaanza, wamezindua juzi hapa tumeona mapokezi. Watu walikuwa wanasubiri Alikiba sana yale aliamsha, lakini watu walikuwa wanasubiri Harmonize na Diamond, Harmonize na Diamond. Za pale kuna watu wanataka kumuonyesha Diamond kinafiki kwamba acha tumkomeshe, ngoja tumshangilie, tushangilie. Kuna watu wengine wapo vile tushangilie sana akija Harmonize. Yaani ndio tushangilie kwa Diamond. Akija Harmonize tushangilie sana. Kuna kundi fulani akiingia tu Harmonize, Tembo, tembo nini? Unajua yani Diamond lazima ili kumshtua, yani kama anatetemeshwa Diamond kama aonekane da kumbe kijana anakubalia kuliko mimi. Kwa hiyo inaonekana sasa hapo anaposema kali kwamba ameona kwamba aache aanze tu asimchukie, asionyeshe chuki, kwa sababu akionyesha chuki ndo azidi kumpush jamaa. Unaona? Haya ni maneno ya CarryMastory.
Huyu hapo mwingine anasema kwamba Hamo kaanguka vibaya jamani, gunia sio gunia, kifurushi sio kifurushi, nikajua ni kile kifurushi cha yatosha cha Tigo. Hii ndo inaitwaga kuiga kunya kwa tembo. Leo tembo kaiga kidogo tu avunjike mgongo. Nasikia yupo Muhimbili anauguza kiuno.
Da, watu wana mambo. Watu wana mambo. Hatari sana.
Kunaweza kwamba na yeye aliporomoka Sumbawanga, na ndio maana anasema inatokeaga Chibu muungwana sana.
Okay. Sure.
Kuna kwamba akikomenti vingine mnasema, akikomenti vizuri mnasema pia. Nini sasa afanye?
Okay.
Kunaweza kwamba yeye mwenyewe alianguka stejini siku ile, hakuna cha ajabu bwana.
Yeah, sure.
Kunaweza kwamba Mondi atulie, ameanza kumsahau, tumeanza kumsahau, tunakuwa busy na Harmonize.
Da, Harmonize, Diamond sio kusaulika leo hii.
Diamond ni chuma.
Bado sana. Diamond bado sana kusaulika. Diamond yani yule ni icon ya Bongo Flava. Yani ni baadhi ni vijana ambao muziki wameupeleka nje.
Kweli. Kuna mwingine anasema kwamba lakini alikutoa hupaswi kumdhihaki, lakini alikutoa hupaswi kumdhihaki.
Okay. Sure.
Diamond ni baba mlezi wa Harmonize. So tumkubali tu, tuache maneno, hata akisema kwamba hata akisema hata kwamba hata ukisema usahau it's not right. Mengi yameshasemwa but ukweli unaishi.
Kweli.
Eh?
Unajua huyu kamtoa. Ndo jina, ndo sifa ambayo inabaki ya Diamond. Ndio maana hata yule aliandika kwamba kijana wako. Kwa Diamond na akasema kwamba inatokeaga kwa sababu anajua yule ni kijana wake.
Wake.
Na yeye mwenyewe Harmonize siku ile wapo Dodoma ile kongamano la mara ya kwanza aliweza kusema kwamba hivi bla zangu alinishika mkono nini nini, na mimi nimeona nimekuwa nikabidi nichukue nifungue record label yangu. Kwa maana yake ni heshima itabaki kwamba yule alikuwa ni msanii wa Diamond. Kwa hata Harmonize huenda angepita tu sawa, Mungu anajua kuimba. Angetumia nguvu zake kutoka, ingekuwa labda ni msanii wa kawaida sana, asingepitia mikono ya Diamond. Angekuwa labda ni msanii wa kawaida sana, yani yule tu wale wa kawaida ambao tunawafahamu. Umeona, asingekuwa na jina kama alionao Sifa anatikisa Tanzania, East Africa na Afrika kwa ujumla. Kwa hiyo bana, mimi nampa big up sana Diamond kwa sababu alimshika na anajivunia pia ni kijana wake.
Kweli. Kuna mwingine anasema kwamba kwani huwa mnataka afanyeje jamani? Kila kitu mnalaumu. Da. Unaweza kwamba hata kuanguka hao wanataka shobo tu. Unaweza kwamba yani wewe nataka nikushikilie wewe Karimashuzi, wewe utaacha kufatia au kumfuatilia.
Kumfuatilia.
Anasema utaacha kumfuatia, lakini ni kumfuatilia maisha ya Simba. Wewe subiri tu. Kunaweza kwamba anajua na yeye alidondoka Sumbawanga bwana. Ndio maana ameona hakuna sababu ya kumchamba.
Okay.
Kunaweza kwamba huyo sio Diamond Platnumz, huyo ni yule chawa wake anayetumia jina lake. Kunaweza kwamba ajibu uchoko tumkumbushe Sumbawanga.
Okay.
Kwamba Diamond angejibu uchoko tu wangemkumbusha Sumbawanga.
Wangemkumbusha Sumbawanga. Lakini tukio la Sumbawanga la Diamond na ni tofauti na la Harmonize. Kwa sababu yule alikuwa stejini analukaluka, kumbe stage ile ilikuwa ni mbovu. Ikawa ameporomoka naye, lakini huyu hapa tena alikuwa juu anashuka. Sio kama alikuwa stejini. Kwa hiyo matukio mawili tofauti, ila ya wote walianguka.
Kunaweza kwamba hapana, anakubali ajifunze, lazima awe chini akubali ajifunze, maana anajua Harmonize moto wake ni mkali sana. Jana akajifanya kurusha dongo, kajibiwa faster, yuko anajifunza.
Da, hatari sana.
Eti Diamond asiwe anajifunza kwa Harmonize.
Ipo anajifunza.
E bwana, weka komenti yako hapo chini na sitopita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.